Niko na deputy wangu ambaye anasaidia kazi. Mnajua huyo jamaa anaitwa nani? Bwana Fire. Wapi makofi ya Profesa Kithure Kindiki?
Haya, Kiratina hoi! Kiratina hoi! Nakuru hoi! Rais amefika hapa, hajafika? Si rais ametembea Kiratina leo? Si amekuja kutujengea shule yetu? Si amesema by January tuwe tumemaliza kujenga shule? Vile vile rais ametuongoza pale hospitali ya level 5 na hii ya Nakuru, ambapo serikali imewezesha mashini mpya zimekuja za matibabu, state of the art equipment, kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza mjiandikishe kwa SHA. Vile vile rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit, iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Na kwa sababu rais anaendelea kutufanyia kazi ikiwemo ya shule, ya hospitali, ya barabara, ya affordable housing, stima ndio hii amelaunch hapa within Nakuru 22,000 households, 2.5 billion shillings. Mambo hayo rais amefanya yote, ndio tunasema Rais Ruto ni fire jameni. Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, rais anafanya na viongozi wenu wa hapa Nakuru. Anafanya kazi na Mama Susan, gavana wetu. Anafanya kazi na Mheshimiwa Gikaria, Liza Chelule, viongozi wa Nakuru, na hao viongozi wa Nakuru wakiwemo Susan na Gikaria na Chelule na hao viongozi wengine, hata hao tunasema ni fire, ni fire, si fire? Harambee! Asanteni sana.
Haya, niko hapa na mwenyeji sasa, Bwana David Gikaria, mbunge wetu wa Nakuru Town East.
Haya, hebu tuonyeshane kwa ishara. Nataka tufanye hivi watu ya Kiratina. Haya, tutulie kidogo. Unajua, nimekuwa nikiambia rais, watu ya Kiratina wanampenda na mnampenda bure tu. Kweli ama si kweli? Tumuonyeshe tunampenda. Nikisema harambee, na sitaki kuona nikisema harambee, na tusiseme kwa sauti ya chini, tuiweke aisikie vilivyo. Kweli? Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa nikawaambia nilete Susan Kihika kama governor atuzindulie hii shule. Hawa watu ya Kiratina wakasema hapana. Nikasema nilete Bwana Kindiki akuje anisungulie shule, wakasema hapana. Wakasema nileteeni rais. Amefika hajafika? Amefika hajafika? Harambee! Hajasikia vizuri. Amesikia kweli? Harambee! Harambee! Hapa watu hawana maneno. Ni hiyo kazi mzuri ambayo rais umesema wanaendelea vijana wetu na akina mama. Tuendelee na hiyo kazi mzuri. Rais, hapa tuko tuna mambo mawili na tumesikizana. Ya kwanza tumesikizana na gavana Susan Kihika kutoka siku ya Jumatatu. Vijana, kunapoendelea kazi hapa, tujitayarishe kuosha mitaro yetu. Si kumekuwa na problem ya drainage hapa? Si tumekuwa na problem ya drainage? Na si mnamjua huyu MCA wenu kwenye ameenda? Analeta maendeleo? Si aliowacha tu namna hiyo? Mnamuonega? Kwa sababu tunawaambia wawache siasa duni, wakuje tufanye kazi. Ya pili, rais, ni mambo ya title deeds. Na hiyo umenielekezea, tutaenda kwa ofisi ya Korir waweze kumaliza. Ya mwisho ni hiyo dada yetu amesema mambo ya vitambulisho. Nimepeleka vijana zaidi wakachukue kitambulisho, wengine wamepoteza. Rais amefanya kitu mzuri, Ametoa hiyo maneno ya kulipishwa 1000. Ametoa hajatoa? Haya, wacha tuseme ya mwisho, tumwonyeshe tuko pamoja, sivyo? Harambee! Tuseme kwa sauti asikie, hata kama ako hapa asikie vizuri, sivyo? Harambee! Harambee! Hebu nionyesheni kwa ishara, ishara, ishara.
Asante, asante.
Asante sana Rais, na karibu tena.
Basi watu wa Kiratina, kwa sababu tuko na shughuli nyingi, mimi nataka tu niwaeleze mambo mawili. Mumesikia vizuri. Kuanzia leo, kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa tumeondoa. Wewe utaenda utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Kama vile vile, kama wewe hauna kitambulisho, si ndio? Hata kama umefika miaka 20, 30, 50, unajua kuna watu wanaogopa ya kwamba wakienda kuuliza ya kwamba kitambulisho wataulizwa ulikuwa wapi. Maneno ya vetting, maneno ya kuulizwa maswali, tumeondoa hiyo mambo yote. Wewe enda utapatiwa kitambulisho bila malipo yoyote. Tunaelewana? Na nimeambia wale wote ambao wanahusika, mtu asiulizwe ati wewe ulitoka Narok ati enda pata kitambulisho Narok, ati wewe ulitoka Busia wewe enda tafuta kitambulisho Busia, ati wewe ulitoka Nyandarua. Hakuna kitu kama hiyo. Mwananchi akiwa Nakuru apatiwe kitambulisho Nakuru. Tunaelewana jameni? Alafu basi mimi nataka nyinyi, kila mmoja wetu nataka ajiandikishe kwa SHA. Kila mmoja wetu kujiandikisha ni bure. Mimi nataka nikuulize wewe mwananchi, jitambulishe, enda ujiandikishe kwa SHA. Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa? Hebu nione watu wamejiandikisha kwa SHA. Na nyinyi wengine mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Mtajiandikisha? Tunataka kila mtu ajiandikishe ndio tuhakikishe kwamba tuko na madawa ya kutosha, tuwe na madaktari ya kutosha na tuwe na vifaa ama equipment ya kusaidia katika matibabu ya kutosha. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Kiratina. Wapi huyo contractor? Contractor wetu wako wapi? Wapi yule bwana Madhea? Wapi bwana Madhea hapa? Ndio huyo, huyu ndio contractor wetu bwana Madhea. Huyo hapo, huyu. Huyu bwana Madhea, kesho my friend, bwana Madhea, kesho saa 12 uwe hapa, na ile kazi itafanyika hapa itafanywa na vijana wa Kiratina. Nyinyi vijana mko tayari? Vijana mko tayari? So kuanzia kesho tunang'ang'ana na hiyo kazi, tunataka hao watoto wapate mahali ya kusoma. Asanteni sana watu wa Kiratina, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mimi nitarudi hapa tena kwa shughuli ya mambo ya maendeleo yenu. Thank you very much. Niko na deputy wangu ambaye anasaidia kazi. Mnajua huyo jamaa anaitwa nani? Bwana Fire. Wapi makofi ya Profesa Kithure Kindiki?
Haya, Kiratina hoi! Kiratina hoi! Nakuru hoi! Rais amefika hapa, hajafika? Si rais ametembea Kiratina leo? Si amekuja kutujengea shule yetu? Si amesema by January tuwe tumemaliza kujenga shule? Vile vile rais ametuongoza pale hospitali ya level 5 na ya Nakuru, ambapo serikali imewezesha mashini mpya zimekuja za matibabu, state of the art equipment, kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza mjiandikishe kwa SHA. Vile vile rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam Imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Na kwa sababu rais anaendelea kutufanyia kazi ikiwemo ya shule, ya hospitali, ya barabara, ya affordable housing, stima ndio hii amelaunch hapa within Nakuru 22,000 households, 2.5 billion shillings. Mambo hayo rais amefanya yote, ndio tunasema Rais Ruto ni fire jameni. Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, rais anafanya na viongozi wenu wa hapa Nakuru. Anafanya kazi na Mama Susan, gavana wetu. Anafanya kazi na Mheshimiwa Gikaria, Liza Chelule, viongozi wa Nakuru, na hao viongozi wa Nakuru wakiwemo Susan na Gikaria na Chelule na hao viongozi wengine, hata hao tunasema ni fire, ni fire, si fire? Harambee! Asanteni sana.
Haya, niko hapa na mwenyeji sasa, Bwana David Kigaria, mbunge wetu wa Nakuru Town East.
Haya, hebu tuonyeshane kwa ishara. Nataka tufanye hivi watu ya Kiratina. Haya, tutulie kidogo. Unajua, nimekuwa nikiambia rais, watu ya Kiratina wanampenda na mnampenda bure tu. Kweli ama si kweli? Tumuonyeshe tunampenda. Nikisema harambee, na sitaki kuona nikisema harambee, na tusiseme kwa sauti ya chini, tuiweke aisikie vilivyo. Kweli? Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa nikawaambia nilete Susan Kihika kama governor atuzindulie hii shule. Hawa watu ya Kiratina wakasema hapana. Nikasema nilete Bwana Kindiki akuje anisungulie shule, wakasema hapana. Wakasema nileteeni rais. Amefika hajafika? Amefika hajafika? Harambee! Hajasikia vizuri. Amesikia kweli? Harambee! Harambee! Hapa watu hawana maneno. Ni hiyo kazi mzuri ambaye rais umesema wanaendelea vijana wetu na akina mama. Tuendelee na hiyo kazi mzuri. Rais, hapa tuko tu na mambo mawili na tumesikizana. Ya kwanza, tumesikizana na gavana Susan Kihika kutoka siku ya Jumatatu. Vijana, kunapoendelea kazi hapa, tujitayarishe kuosha mitaro yetu. Si kumekuwa na problem ya drainage hapa? Si tumekuwa na problem ya drainage? Na si mnamjua huyu MCA wenu kwenye ameenda? Analetaka maendeleo? Si aliowacha tu namna hiyo? Mnamuoneka? Kwa sababu tunawaambia wawache siasa duni, wakuje tufanye kazi. Ya pili, rais, ni mambo ya title deeds. Na hiyo umenielekezea, tutaenda kwa ofisi ya Koril waweze kumaliza. Ya mwisho ni hiyo dada yetu amesema mambo ya vitambulisho. Nimepeleka vijana zaidi wakachukue kitambulisho, wengine wamepoteza. Rais amefanya kitu mzuri, ametoa hiyo maneno ya kulipishwa 1000, ametoa hajatoa? Haya, wacha tuseme ya mwisho, tumwonyeshe tuko pamoja, sivyo? Harambee! Tuseme kwa sauti asikie, hata kama ako hapa asikie vizuri, sivyo? Harambee! Harambee! Hebu nionyesheni kwa ishara, ishara, ishara.
Asante, asante.
Asante sana rais, na karibu tena.
Basi watu wa Kiratina, kwa sababu tuko na shughuli nyingi, mimi nataka tu niwaeleze mambo mawili. Mumesikia vizuri. Kuanzia leo, kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa, tumeondoa. Wewe utaenda utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Kama vile vile, kama wewe hauna kitambulisho, si ndio? Hata kama umefika miaka 20, 30, 50, unajua kuna watu wanaogopa ya kwamba wakienda kuuliza ya kwamba kitambulisho wataulizwa ulikuwa wapi. Maneno ya vetting, Maneno ya kuulizwa maswali tumeondoa hiyo mambo yote. Wewe enda utapatiwa kitambulisho bila malipo yoyote. Tunaelewana? Na nimeambia wale wote ambao wanahusika, mtu asiulizwe ati wewe ulitoka Narok ati enda pata kitambulisho Narok, ati wewe ulitoka Busia wewe enda tafuta kitambulisho Busia, ati wewe ulitoka Nyandarua. Hakuna kitu kama hiyo. Mwananchi akiwa Nakuru apatiwe kitambulisho Nakuru. Tunaelewana jameni? Alafu basi mimi nataka nyinyi, kila mmoja wetu nataka ajiandikishe kwa SHA. Kila mmoja wetu kujiandikisha ni bure. Mimi nataka nikuulize wewe mwananchi, jitambulishe, enda ujiandikishe kwa SHA. Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa? Hebu nione watu wamejiandikisha kwa SHA. Na nyinyi wengine mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Eh? Mtajiandikisha? Tunataka kila mtu ajiandikishe ndio tuhakikishe kwamba tuko na madawa ya kutosha, tuwe na madaktari ya kutosha na tuwe na vifaa ama equipment ya kusaidia katika matibabu ya kutosha. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Kiratina. Wapi huyo contractor? Contractor wetu wako wapi? Wapi yule bwana Madhea? Wapi bwana Madhea hapa? Ndio huyo, huyu ndio contractor wetu bwana Madhea. Huyo hapo, huyu. Huyu bwana Madhea, kesho my friend, bwana Madhea, kesho saa 12 uwe hapa, na ile kazi itafanyika hapa itafanywa na vijana wa Kiratina. Nyinyi vijana mko tayari? Vijana mko tayari? So kuanzia kesho tunang'ang'ana na hiyo kazi, tunataka hao watoto wapate mahali ya kusoma. Asanteni sana watu wa Kiratina, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mimi nitarudi hapa tena kwa shughuli ya mambo ya maendeleo yenu. Thank you very much.